Lakini kwenye kata hii tuna shule sekondari ya Nyaibara. Nilipoenda pale wakati ule walinisomea risala nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI, wakaomba bweni. Kweli nilienda serikalini, niliwasemea watu wa Pemba, watu wa Nyaibara na serikali ni sikivu ya Chama cha Mapinduzi. Leo nimeenda pale Nyaibara, hosteli ile imeshaezekwa, imebaki kidogo, na tunapozungumza mwaka huu tunaongeza milioni 40 ikamilike, watoto waweze kusoma pale shuleni. Lakini katika shule yenu ile pia tumepeleka fedha, wanajenga matundu ya choo 12 katika shule ya sekondari ya Ibara. Hatujaishia hapo, fundi yupo kazini anarekebisha maabara ili watoto wetu wasome masomo ya sayansi, na fedha ipo na fedha inatosha na kazi itamalizika pale. Lakini hatujaishia hapo, kwenye sekondari ile tunaletea fedha shilingi milioni 40. Madarasa mawili yamekamilika, viti na meza 80 40 40 kila darasa. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kazi inaendelea. Nimwelekeza mheshimiwa diwani pale, kilichobaki ni mambo ya umeme, na hapa hakuna umeme. Nataka niwahakikishie kwamba mkandarasi ameletwa hapa Tarime, kazi yake ni kupeleka umeme vijijini, kwa maana ya kijiji cha Pemba na hapa Kioruba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya mwezi wa 12 umeme utawaka hapa, lakini mkandarasi yupo na kazi yake ni kwamba vijiji vyote 26 kabla ya mwaka huu kuisha tutakuwa tumepeleka umeme. Tupeleke kwanza makao makuu ya vijiji, alafu tuende kwenye vitongoji vyetu, si ndio? Na barabara tunalima. Tumeshapitisha fedha za kununua greda ya halmashauri ya Tarime DC. Tunakodi fedha nyingi sana magreda kulima barabara zetu. Tumekubaliana tuwe na greda ya kwetu ya halmashauri, tutaweka mafuta, wenye vitu vitongoji na vijiji watalima barabara kwa gharama ndogo zaidi. Na mwaka wa fedha ujao tutakuwa na mtambo wa kuchimba visima ili tupate maji ya kunywa. Lakini hapa Kioruba maji yatakuja. Tunatafuta vyanzo vyetu wenyewe ili tupate maji na tupate huduma ya maji. Hapo vipi?
Hapo poa.
Mambo ya elimu tutaendelea kuboresha pia. Ninajua kuna changamoto kwenye shule za misingi, lakini bahati nzuri kila mwaka serikali ikipanga fedha ya miradi ya maendeleo, jimbo la Tarime vijijini nasi tunapata mgao. Tutaendelea kufanya hivyo. Wakati wa kampeni tuliposimama hapa, kilio kikubwa ambacho nilipewa na wananchi na hasa kina mama ni zahanati ya Kioruba. Uongo kweli? Ni zahanati ya Kioruba. Nimekuja hapa hapo njiani nimepita pale Pemba na wenyewe wana zahanati yao haijaanza kufanya kazi, imeombea usajili na wenyewe pale ile nyumba imekamilika kwa maana ya jengo la zahanati, lakini bado kuna jengo nyumba ya mganga haijakamilika. Na wakati wa kampeni niliahidi pale kuna tundu la choo, so nimepita pale kuonyesha shimo kwamba mzee ulisema utamalizia hapa, na hapa diwani anakumbusha tena ahadi. Kioruba oye! Pemba oye! Sasa nataka niseme tu kwamba tunayo mambo mengi ya kufanya, lakini mkataba wetu kwa kweli ni miaka 5 kama Mungu atatupa uhai. Na tunafanya kazi hii karibu kila mahali, lazima uguse na huduma za kijamii ziendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, mwezi wa 10 tunapata fedha mfuko wa jimbo. Kwa hiyo ile milioni 10 itakuja hapa kama ilivyokuwa imeahidi wakati wa kampeni. Kwa milioni 10 ikija, itabidi mfanye ile mipango haraka. Mambo ya msingi tunataka kabla mwaka huu haujaisha hii zahanati ianze kufanya kazi. Imekaa hapa mpaka majengo yamezeeka bila kutumika. Uongo kweli? Kwa hiyo tunataka mwaka huu kabla haujaisha, fedha zinakuja hapa mwezi ujao, tunakuwa tumepata fedha ya serikali, hiyo milioni 10 itakuja hapa, na diwani anaweza kufanya mpango tu, fedha ikija inakuja halmashauri na mkurugenzi yupo, na hapa mnataka milango na vifaa, mnaweza mkafanya makubaliano, vifaa vikaja, kazi ikaendelea, mwezi wa 10 analipwa, wakati zahanati hii inaendelea kufanya kazi, ili tukimbizane na muda. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi? Sasa kule kwa wenzangu kule niliwaahidi na wenyewe wale sasa nawachangia shilingi milioni 5. Kwa kwenye kata hii Pemba pale kijiji cha Pemba shilingi milioni 5 na milioni 10 hapa Kioruba. Kwa sababu tuliahidi tangu wakati wa kampeni. Kwa ujumla ya fedha hapa itakuja mheshimiwa diwani kwenye mfuko wa jimbo shilingi milioni 15 mwezi wa 10. Na kwa kuwa watu wanaendelea kujitolea sana, hiyo fedha naamini kijiji itasimamiwa vizuri. Tunachofanya, hizi zahanati zote mbili zinaombewa usajili haraka.
Ili wakati matengenezo yakikamilika huduma iendelee kupatikana. Tutakapata fedha wakati mwingine tutajazia tena katika maeneo hayo. Tulikubaliana barabara hizi tunalima kupitia TARURA. Mimi naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, lakini nasimamia barabara zile za TANROADS. Hizi za nazo tunazisimamia. Tulikubaliana na mheshimiwa diwani kwa kuwa tuna barabara nyingi, yeye na WDC yake watenge waseme barabara kipaumbele tuanze na ipi. Hatuwezi kulima zote kwa wakati mmoja, lakini lazima tukubaliane kwamba safari ni hatua, si ndivyo? Lazima tuanze safari moja tuende kwa hatua nyingine. Kwa hiyo mheshimiwa diwani, tunatarajia kwamba tukileta fedha hapa na greda, wewe na wenyeviti wa vijiji ndio mtasimamia barabara zetu. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais, katika mwaka wa fedha uliopita tulianzisha vyanzo vingine ikiwepo tozo za simu. Ile tozo ambayo msikini nazungumza akapunguza malengo, Rais ametuelekeza kwamba ni lazima barabara za vijijini zipitike. Mazao watu ambao wanalima wakitaka kwenda sokoni, magari yafike kwenye maeneo yao ili mazao yapande bei. Hiyo kazi nataka niwahakikishie tutaisimamia. Nilipoingia hapa kwenye hili jimbo tulikuwa na shida ya uongozi, na tulizungumza hapa siku moja, nikamwambia mimi nimekuja kugombea hapa sio bahati mbaya, kwa sababu hata Ukonga ningeweza kuwa mbunge na nilikuwa mbunge, lakini niliangalia namna ambavyo eneo letu hili mazao yanastawi, namna ambavyo watu wanajituma kufanya kazi, lakini huduma za kijamii haziendi sawa sawa. Tukasema hapa shida sio wananchi, hapa shida ni siasa nyingi, maneno mengi kuliko kazi.